Tukitoka hapo tuangalie madini ya kopa. Haya ni madini yanayotawaliwa na malaika Anyail na jini wa sayari ya Venus anaitwa Zauba na shetani wake anaitwa Sukubi ama Succubus. Mara nyingi huyo ni jini mahaba. Kwa yoyote mwenye kutaka mafanikio ya kimapenzi yoyote yale, basi na atumie pete hii ya kopa, watu watampenda na kumkubali kwa kila hali. Na hii ni kwa kufuata sharti za uvaaji wake na utendaji wake. Humfanya mtu kuwa na roho nzuri, humletea masikilizano, maelewano na heshima kwa wote, humuondolea chuki, humfanya kuwa na sauti nzuri, humpatisha kila kitu kinachomfurahisha mwanamke, basi anakuwa anafanikiwa. Huongeza mapenzi kwa jinsia tofauti na yake, yani kama hivi kuongeza mapenzi kwa mume, hata kwa watu ambao hawaoi wala kuolewa, basi hii inawafaa zaidi. Ukuinua juu kimuonekano, ukufanya uonekane unacho hata kama unapata kwa tabu, hufanya watu wakukirimu kwa kila hali na kukupenda pia. Humfanya mtu kusifiwa na kuthaminiwa, yani unapokuwa na madini haya basi utaona unasifiwa na kuthaminiwa. Madini ya kopa ukichanganya na bati katika muundo wake ukaweka stoni ya nyota yako, basi kila unalotaka utakuwa unalipata ndani ya dakika chache sana au siku chache, kwa baraka na amri ya Mwenyezi Mungu. Ukitumia katika majira ya baridi na mvua, basi utakuwa tajiri mwenye kujitosheleza. Yani wewe akili yako unahisi ukiwa na nini utajihisi tajiri, basi moja kwa moja utakipata. Pia ukimtaka mwanamke yoyote ama mwanaume yoyote yule kutoka rohoni, yani roho ikakuuma kwa kheri lakini sio kwa shari ya kutaka kuwa naye, basi utampata na atakuja mwenyewe bila wewe kumhangaikia. Hakikisha tu mnafunga ndoa, maana yake wala takarabu zina, jiepusheni na zinaa, wala msizini, wala msiikurubie zinaa. Na katika amri 10 za Mungu zinakataza uzinzi, lakini sasa hivi watu maarifa wanayageuza kuwa ni dhambi kubwa, halafu uzinzi na vitu vingine wanaona ni dhambi ndogo sana. People nowadays are just deceiving themselves. Kwa hivyo ukimpata huyo mtu, basi jitahidi kama umempata, fuata misingi ya imani yako na dini yako ili muweze kufunga ndoa, kwa maana msifanye zinaa, kwa maana zinaa ina matatizo mengi sana na shida nyingi sana. Nitakuja kuelezea baadaye effect unazozipata kwa kufanya tendo moja la ndoa la haramu. Lakini pia nitakuja kuelezea kwa nini kuna watu wakiingia kwenye ndoa siku hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, kesho yake mambo yake unaona yamebadilika na yamekuwa makubwa na bahati yake imefunguka. Lakini pia kwa nini kuna watu wakiingia kwenye ndoa siku hiyo hiyo mikosi inamwanza. Nitakuja kuelezea baadaye. Yote hayo ni kwa kufuata hawasi zake na taratibu zake na kujua nyota yako ilikuwa wapi katika sayari ya Venus wakati unazaliwa. Kwa hivyo zingatia katika unajimu ama kusoma unajimu. Tukitoka hapo tuje tuangalie madini mengine ambayo ni madini ya brass.